Wachira amesema kuwa kufikia sasa kati ya maboma milioni 16 nchini bado maboma milioni 4.8 hayajapata umeme. Hata hivyo, serikali tayari imeunganisha zaidi ya maboma milioni 1.1 na inalenga kuongeza mengine milioni 1 kufikia Disemba mwaka ujao. Akizungumza wakati wa kuzindua mradi wa umeme katika vijiji vya Njambe Road na Thirikwa, eneo bunge la Kangema, kaunti ya Murang'a, Wachira amesema wizara imetenga shilingi bilioni 1.2 ili kuunganisha wakazi zaidi kwenye gridi ya taifa. Kwa upande wake, mbunge wa Kangema Peter Kihungi aliongeza kuwa eneo hilo tayari limefikia zaidi ya asilimia 80 ya usambazaji wa umeme na lengo ni kuhakikisha kila boma linapata huduma hiyo muhimu.
William Samoei Ruto amejitahidi na ametueleza ya kwamba ile Vision 2030 ambayo tunatarajia kusaidia Wakenya wote wapate stima by 2030, tuko kwa hiyo mradi. Na tangu Rais William Samoei Ruto apate usukani, tumewekea as at Friday last week tulikuwa tumewekea wananchi 1,145,000 household, 1.145, na tunatazamia by the time tunafika next year December tutakuwa tumeongeza idadi nyingine ya close to 1 million, kumaanisha ya kwamba we have about 16 million households. We have already crossed 10 million households, kumaanisha ya kwamba we are working with about 4.8 million households to go.
Kangema niko na miradi mingi ambayo inaendelea ya stima. Niko na miradi zaidi ya hapo 15 20, na kuna program ya AFD ambayo tunaenda kuanza hapa Kabiruini saa hii pamoja na PS, ambaye niko na program na kuna projects kama sita ziko under, I think I have around six projects ambazo ziko under AFD, na kuna ingine already ambayo inakuja.
Tulikuwa tunapitia mambo mingi baya, kukua saa ingine hakutuna mafuta ya taa, tung'ang'ana watoto wakisoma, saa ingine hatuna hata nini, kwa kijiji hakuna nini, yani security iko baya juu hakuna stima. Sasa tuko wapoa.
Mtazamaji, maafisa wa polisi.